Mwili wa Bwana Yesu, chakula cha mbingu, ni chakula cha roho chenye uzima. Ima uwe nasi, e Bwana Yesu, ukatushibishe. Chakula bora ni chakula cha roho chenye uzima.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Leo ndugu zangu, tunaadhimisha Dominika ya 20 ya mwaka wa Kanisa. Na katika masomo yetu ya leo tunaendeleza ile mada ya Yesu Kristo kutupatia mwili wake na damu yake ndiposa tupate uzima wa milele. Yeye wakati ambao tunampokea anapatia hekima yake, uwezo wake wa kutembea katika mwanga wa uzima. Huu mwili tunaopokea na damu yake tunaikunywa inatuwezesha yeye aishi ndani yetu nasi ndani yake. Tunakuwa na ushirika, kwani tunapompokea mwili wa Kristo na tunapopokea damu yake, yeye anatujalia kuwa wana, yeye anatujalia neema za kuweza kukaa karibu naye, kwani Ekaristi ni karamu yake kwetu sisi, wakati ambao tunakumbuka hai mateso yake, kifo chake na ufufuko wake. Tunaishi milele, kwani chakula cha Ekaristi ni chakula cha maisha na uzima wa milele. Je, unapokea Ekaristi katika hali gani? Unapokea huyu Yesu Kristo katika hali gani? Leo tuombe ili hizo neema ambazo anatujalia kila tunaposhiriki mwili wake na damu yake tupate uzima wa milele. Tukila mwili wa kwake tunapata hekima, na ndiposa anatuambia katika hilo somo la kwanza, acheni ujinga na mtaishi na kuendelea katika njia ya ufahamu. Mwili kushiriki mwili wa Kristo unatuondolea giza katika maisha yetu, unatuondolea ujinga katika maisha yetu, unatupatia hizo nguvu, anatupatia hiyo hekima ambayo tunaitafuta. Ndugu zangu, tuweze kuishi katika hekima za Mungu. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Methali sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya 6, na ni wosia wa hekima. Katika Agano la Kale, neno la Mungu lilikuwa ndiyo hiyo hiyo hekima. Na wakati ambao tuliingia katika Agano Jipya, tunaona Yesu Kristo anakuwa hekima. Yeye anatuambia ya kwamba hekima amejenga nyumba yake, amechonga nguzo zake saba, amechinja nyama yake, amechanganya divai yake, ametandika meza yake. Hekima ya Mungu ambayo hulisha maisha yetu ni neno la Mungu ambalo tunasema ni taa ya mioyo yetu. Bila hekima ya Mungu hatuwezi kuwa na ufahamu. Neno la Mungu linaondoa na inatuwezesha tutembee katika mazuri, na ndiyo sababu anasema kwamba tuache ujinga na tutaishi na kuendelea katika njia ya ufahamu. Tunajua kwamba hekima ya Mungu ni bora kuliko nguvu. Kuna watu wengi ambao wanatumia nguvu, kuna watu wengi ambao wanatumia uwezo wa mioyo yao, lakini tunaambiwa kwamba tukiongozwa na hekima ya Mungu utajua jinsi ya kuishi vizuri katika ndoa yako, utajua jinsi ya kuishi vizuri katika sala zako, maisha ya sakramenti, utaweza kujua jinsi ya kuishi na watu, kwa sababu hautakuwa unatumia nguvu zako, lakini ufahamu wa Mungu unakuelekeza katika kutenda yale ambayo yanampendeza Mungu. Hutaishi kama mtu ambaye anatumia nguvu, lakini hekima. Hebu jiulize, ni mara ngapi ambao wewe mwenyewe badala ya kutumia hekima unaongozwa na ujinga? Badala ya kutumia hekima unafanya vitu vingine, ni kama Mungu hajakujalia ufahamu. Na hiyo ndio wazo tu tunaiona katika somo letu la pili, waraka barua ya Mtakatifu Paulo kwa Efeso. Yeye anatuelekeza kuhusu hekima.
Anasema, ndugu zangu, angalieni sasa jinsi mnavyoishi, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Tena utumieni muda wenu vyema, kwa maana siku hizi ni mbaya. Tunaambiwa kwamba ni kama tunaishi kama watu wengine ambao hawana hekima, na ndio sababu nimesema kwamba kuna utofauti wa hekima na nguvu. Kulazimisha vitu, hiyo sio hekima. Kufanya vitu kwa lazima, hiyo sio hekima. Hekima ni pale ambapo unajua lililo jema na baya, la kutenda na lisilo la kutenda. Unajua jinsi ya kuunganisha watu, jinsi ya kuongoza watu, jinsi ya kukaa vizuri na mke wako na mume wako, jinsi ya kukaa na watoto, jinsi ya kuomba, kusali. Kukaa na hekima inakufanya wewe mwenyewe hata usichoke katika maisha. Mara nyingi unakuta kwamba unachoka zaidi. Kwa nini? Kwa sababu unatumia nguvu. Hii maisha ambayo tunaishi haitaki vile umekula vizuri, vile uko na maso mengi, jinsi ambavyo uko na umbo kubwa, hapana. Vile unavyotumia akili. Unaweza kuwa uko mkubwa lakini akili hakuna, ama vile vile unaweza kuwa uko mdogo lakini akili iko mingi. Kwa hivyo cha maana ni jinsi ambavyo ile hekima ama yale masomo ambayo uliyasoma, jinsi yanavyokusaidia kuishi na watu. Vile unavyosoma, jinsi inavyokusaidia kuweza kukaa kuwa mke mwema na mume mwema. Tusisome sana alafu kuta shida zimekuwa nyingi, akili zetu ni kama haziko. Lakini yale masomo ambayo tumeyasoma itusaidie tuweze kuishi vizuri, tuweze kukaa kwa pamoja, tuweze kuwa watu wa sala, tuweze kuwa watu wa maadili. Hekima ama hiyo masomo ambayo tuko nayo isitufanye uanze kudharau watu, uanze kudharau ndoa, useme utaoa tena kwa sababu umesoma, ama useme kwamba hutaki watoto tena kwa sababu hiyo ndio yale mambo ambayo yanaendelea saa hizi, ama useme kwamba hata unaweza kuamua kukosa kujenga ama kukaa na watu karibu kwa sababu unasema siku zinaisha. Hapana, hiyo hekima ambayo uko nayo ikusaidie, ile elimu, yale masomo ambayo umeyasoma ikusaidie kuishi maisha mazuri, ikusaidie kuishi na watu, ikusaidie kuwa mtu wa heshima, ikusaidie kuwa mtu ambao unajua Mungu yupo. Usianze kusema kwamba ati unaweza kutuambia kwamba Mungu hayuko. Mungu unaweza sio kuonyesha udhihirisha kwamba hata Mungu hakuna kitu inaitwa kama mbinguni, hakuna malaika, ati kwamba unaweza kuonyesha kwamba hata hakuna kitu inaitwa Biblia, maneno ya watu, hapana, ati hakuna Ekaristi. Hiyo si, huyo ni kama kuambiwa vile tumeambiwa kwamba kuishi kwa kama wajinga, lakini neno la Mungu lipo lituongoze tuweze kuona mwanga wa Kristo. Na katika injili yetu ya leo inatoka mwinjili Yohane sura ya 6 aya 51 hadi 58, na anasema, mimi ndimi mkate wa uzima ulioshuka toka mbinguni. Aulaye mkate huu ataishi milele, na mkate nitakaotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Katika somo hili tunaona Yesu Kristo anatupatia mwili wake uweze kuwa chakula cha uzima wa mioyo yetu. Katika haya majuma ambayo yameisha, tulikuwa tunasoma kuhusu mwili wa Kristo, vile Yesu alivyokuwa anapatia watu mwili wake na damu yake. Wengi walikuwa wananungunika, wanaanza mabishano, awezaje huyu kutulisha mwili wake? Awezaje huyu kutulisha mwili wake? Kwa sababu walikuwa wanashindwa, watawezaje kula mwili wa Yesu Kristo na wanamjua. Na yale mabishano ambayo yalikuwa wakati huo ndio yale yale ambayo tuko nayo saa hizi. Wawezaje kunipatia mkate tu pale mbele kwa altari niweze kula, alafu mseme ni mwili wa Kristo? Mtawezaje kunipatia divai ninywe, alafu mwanze kusema ati ni damu ya Kristo? Nawezaje kusema kwamba tupatie heshima huyu Yesu wa Ekaristi ambaye ako pale katika tabanakoli? Tawezaje kusema kwamba ati lazima niende nimejishika vizuri ndio niweze kupokea huyu mwili wa Kristo? Itawezaje kuonyesha kwamba ati tuende pale tukaabudu Ekaristi takatifu? Kwani tupige magoti ili tuweze kumpokea huyu Yesu? Ujinga huo ndio tunaambiwa tusiishi kama watu wajinga, tusiishi kama watu ambao wajui, hawana hekima. Sisi tunaongozwa na hekima, tunajua kwamba faida ya Ekaristi Ni tuko na uzima wa milele ndani yetu, na bila Ekaristi tunakufa. Na ndiyo kila mara tunasema kwamba tunampokea Yesu katika maisha yetu, yeye anakaa ndani yetu nasi tunakaa ndani yake. Tunakuwa na ushirika na huyu Yesu Kristo katika maisha yetu. Je, tujiulize basi, ni lini ambapo tutaweza kumpokea huyu Yesu Kristo ndio alishe mioyo yetu? Lini ambapo wewe mwenyewe utaweza kuona dhamana ya Ekaristi Takatifu katika maisha yako? Ni lini ambapo utaona maana ya huyu Yesu ambaye tunampokea kila mara akikuongoza na kustawisha katika maisha yako? Kile ambacho tumebaki ni madharau. Tunadharau Ekaristi, tunadharau mwili wa Kristo, tunampokea jinsi tunavyotaka. Hata tukiwa kanisani madharau iko mingi, hata tukiwa na misa katika familia madharau, kwa sababu unasema tu ni Ekaristi, unasema tu ni mwili tu, ni hostia tu, unasema ni divai tu. Hata wengine akiwa pale kwa klabu wanaikunywa vizuri sana, wacha tusikie vile mapadi wanasikia, wacha tusikie vile watu wanasikia akiwa kanisani. Ujinga. Tuweze kuheshimu Ekaristi Takatifu, tuweze kuona neema za Mungu katika maisha yetu, ili tunapopokea hii Ekaristi Takatifu tuweze kukua katika maisha yetu. Usisahau ile neno la Mungu ambalo tunalisoma ndio hekima inayojenga maisha yetu, na kama tutazidi kusoma neno la Mungu itatufafanua katika mawazo yetu, kujua Mungu ni nani, kile ambacho tunapaswa kukifanya na jinsi ya kufanya. Kwa hivyo leo ndugu zangu, tuombe ili hizo neema za Mungu ziweze kutosha katika kila hatua ya maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristu. Tuombe. Ee Baba Mwema, tunakushukuru kwa yale mengi ambayo unatujalia katika maisha yetu. Tunakuomba tupatie hekima ya kuweza kuheshimu mwili na damu yako. Kila mara tunapopokea tupate uzima wa milele, uishi ndani yetu nasi tuishi ndani yako. Natuomba hayo kwa njia ya Kristu na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema.
Jioni Alhamisi alichukua mkate, kaugeuza mwili, mwili, kuleni mkaokoke. Imbeni, imbeni kwa furaha, sifuni, sifuni Ekaristi. Alimo, alimo Yesu Kristu, Kristu, alimo ni mzima. Imbeni, imbeni kwa furaha, sifuni, sifuni